Yo, yo, what's up, everybody? It's us once again. Welcome to Bobo Actress Show, where everything happens as it happens. We know everything that happens. Whatever is happening is happening because we know it's happening. Yeah, it's your favorite threesome once more, and I have these beautiful ladies on my right, starting us off from the far right.
Hello guys, it's your girl Lucinana 255 254, sorry.
255.
255 254 guys. Welcome again to Bobo Actress Show. Hey, nimewamiss sana. Yeah.
What's up, what's up, what's up, people of Kanairo and 254 at large? Mmekuaje? It's yet another week. We get to meet and share umbea, udaku, and enlighten each other on various topics.
Mm.
Also, have you subscribed? If you have not subscribed, subscribe, subscribe, subscribe. And if you're a returning subscriber, we are honored to host you always. Remember to comment, engage with our show, like, and share. Tell a friend to tell a friend. It is always something good. And welcome to today's show. What are you expecting from us? I know you are expecting highlights, good news, everything good and big and better, and serving it to you right here. Welcome to the show. I'll be your host, Milka Wambui, aka Bobo Actress. Ulisema majina zako?
Yeah. Wacha nijiintroduce tena. It's your boy Handsome Home and Away. Unaweza niita Masha ama unaweza niita anytime I will come.
Eh. Umekuaje?
Tumekuwa poa. Wewe?
Umekuwa poa sana.
Yeah. Mm-hmm.
Ni sikuwa last time.
Tuanze na huyu.
Mm.
I'm here.
Yeah.
Karibu nipigwe.
Welcome back.
Yeah.
Karibu nipigwe lakini sijapigwa. Nimepigwa na maneno. Lakini yote 9 10 ni ndio sisi hao hapa. Leo nazungumza Kiswahili sanifu.
Yeah, true. Yeah.
Ongea hata kia kwenda venye unataka, lakini hebu apologize to your fans.
Fans from
Kwa mashabiki wangu ningependa kuomba msamaha na mniwie radhi, maana kilichotendeka nilijieleza na tukakesi na mambo hayo yamekwisha, ila ningependa kusema hamtawahi nikosa tena kwenye hiki kipindi.
the boy child.
Imebidi ametubaia kuku tukacool down na kuku kwa kuzuri.
Shukran.
Wewe umekuwaje?
Wewe kwa poa.
You looking nice.
Aya, yeah, asante.
Mwenye uko na yeye anatia bidii.
Ai, mwenye niko na yeye.
Usimwachilie huyo.
Msimroge.
Makucha yanakucha.
Yeah, eh?
The nails are nailing.
The dressing, the accessories, the hair.
Oh, hey guys, hey.
Eh, my lord, watawezana nawe kweli round hii?
Clock it. Eh, niko clock it so.
Eh? Mimi nakwambia huyu msichana.
Msichana anang'aa.
Tunadhani ati ndio ameanza, kumbe hajaanza.
Ah, mwache hayo basi.
Umdhaniaye ndiye ni yeye.
Ni yeye huyu.
Kwani wewe hujui kile unadhani?
Ni mimi sijui, ni yeye huyu.
Ai jamani, mnidhanie hivyo mimi.
Unajua.
Anyway guys, mimi nimeshinda poa. The week has been fruitful, blessed. Yeah, happy. Isipokuwa kuna changamoto zile kidogo kidogo zenye mtu anaweza epuka, si ndio? But mimi nimekuwa poa.
Yeah, you look amazing.
Aya, asante. You too, you too.
Unakaa mwenye pesa.
Na wewe je, umejiona? Hata unakaa vizuri. Hujajiona?
Unaketi vyema, unakaa vizuri.
Eh.
Oh my God, nikasijui aje.
Yeah, tunakaa, yeah.
Mnanionaje nyinyi? Anyway guys, I'm excited to meet you again.
Yeah.
It's always a blessing. Tunachana na bado tunarudi hapa tukiwa safe and sound and ready to serve these guys with news.
Yeah, true. Yeah, for our fans. Yeah, true.
Si ndio?
Mm-hmm.
Anyway guys, this show it's all about giving you a roundup of the week, what has been happening on the or during the week. Maybe umekuwa kazi kuja kuwa ukiweza kucatch up. And so sisi tunakuletea zile zenye zili hit headlines the most, and we round it up and bring it to you.
Mm-hmm. Yeah.
And remember, we premiere and air every Saturday at 3 p.m.
Mm-hmm.
So we are gonna start. Ta-da! Nani anaanza?
The far right. Umesifiwa sana.
Sawa guys, tuanzeni. Acha tuongele Whitney na Warren. Guys, you know the famous Whitney and Warren. Yeah, so they had their first child, like, I don't know, it's a year ago. Yeah. And now it was a boy. Sasa sahii wamepata baby boy. Sahii wako na kijana. Sahii wako, no, walikuwa na kijana, sahii wako na msichana. So guys, mi sijui what you take, like me at my age, huyo msichana ni my age mate. Whitney is my age mate. But what? She has a family. Like she's now taking it, yeah, so yako na watoto wawili down the line.
Very serious.
Me, I feel like Whatever people want to do, it's okay. Let them do if they think it's best for them. Kwa sababu yeah, kwake at my age she has kids, me with me it's no one.
Wewe ndio uko serious na maisha.
Ah, wewe sasa mimi si uko aje
Wewe yuko serious?
Wewe
serious na maisha.
Get babies.
uko serious.
Labda mwenye anajaribu kudunga ameshindwa kudunga mimba.
Wenzako wasichana wa rika yako. Eh? Wasichana wa rika yako, you can see what they are doing.
Ai bana, ai wewe.
Amejipin huyu, ameweka roadblock huyu.
Ameweka roadblock.
Wewe sasa hata sasa wewe tuseme nini?
Tutakutazama hapa wewe, tutakutazama
Wewe wako
Ebu
hapa.
wajukuu wako wapi?
aelete. Nafaa kuwa na wajukuu.
Ewa, huyu anafaa kuwa sahihi grade 3 ama grade 4.
Wajukuu unapokuwa na four kids
Wasichana wa rika yangu, watoto wao wako na 10 years.
kama uende duka ya ati
Watoto wako na 10 years. Huyu hawa wasichana kama wameza wasichana, like kama first born wao ni msichana, msichana wao ako 10 years.
wewe unastuka tu.
Huyo msichana by miaka ingine 3, huyo msichana ako na anaanza kunyesha. Mimi sija hata in 3 years sioni mahali nitakuwa ninazaa.
Sasa mimi nitasema wangu
Hey,
Bwana Yesu, tunamkabidhi Macharia mikononi
anafaa kuwa sahi yako karibu kumaliza class 7.
I know.
mwako na watoto na wajukuu na vitukuu.
Manze at 32. At 30, I'm 32 na hata sijaiambiwa sijanyesha hii mwezi.
Kwa nini kwani wewe una shooting blanks?
Kwani nini?
So mi sitaki watoto wangu.
Kwani hujui kupeana?
I don't want my kids to come and have a difficult life.
Ah, Masha wewe. Masha, mi nasikia kwenda baby shower hivi, like I'm in the mood. Yani ni kama Mungu ashaniambia na ni wewe. You are next.
Ni mimi.
Ama hata tumevaa pink.
Tulia, tulia, tulia kidogo.
I think Wamasha ni baby girl.
True. Na si tuko na nguo.
Hiyo ndio nataka. Si ati
Oh, unataka baby girl?
Ebu tunataka hizi,
sana. Kwetu kumejaa
Zimeshapata kazi.
tuzi, yeah, tuko na za kukuja nini?
vijana. Niwaambie anti wa mafomu wanakaa. Watakunini hapa.
Anyway, congratulations to them.
Anyway, Whitney na Warren, congratulations to you.
Yeah.
The earlier the better. Mapema ndio best. Na kama unajua watu kama sisi, mi ni chance nilikosa kuuza.
Yeah, true.
Ningekuwa in a situation naweza, kama venye hao wanaweza, you know they are embracing it and they are okay with it.
Yeah, and they are able to raise the kids.
Haukuwa na mtu ungezalia?
Ningekuwa na watatu, sikuwa na mtu tena. The thought of mimba ilikuwa inani traumatize, saki ungetaka hata tukosana naye kama boyfriend yangu niambie mambo ya mimba. Nitakudump na huko. So Whitney, hata saa hii bado tuwe wachana na mimi nitafute pesa kwanza.
How about now?
Whitney na nani?
So watu watadampiwa.
Whitney na nani, congratulations, watoto ni baraka.
Yeah, true. Yeah.
Unaweza hata wao ule wa kwanza.
To them it's a blessing because they are raising, yeah.
Unaona venye wa kwanza? Alafu wa kwanza venye aliwaletea baraka. Sasa huyu si wamebarikiwa, baraka zao zilikuwa zicome through that, and what a good way, because
Yeah, true.
Watagwan.
Hao watu wamekuwa na changamoto kidogo kidogo.
yeah, what a good way.
Unakumbuka hapo back then Warren nini nini.
Ya, na niliona watu wanamwambia ati sijui aanze kutumia family planning kwa comment section.
Yeah, the doctors juu mwenye aliwasaidia.
Kweni serious. Wachaneni na
Pata mtoto wewe mapema.
hapo.
Ah, Masha wewe.
Huu tutamwangalia hapa.
Kidogo nateleza.
We wacha utelezi. Mambo ya kuteleza wacha.
Bado bado, lakini for now.
Wacha utelezi wewe.
Acha when the right man comes.
Nitakupiga x-ray hii mikono yako hii. Tutazame hapa kama umekatwa.
When the right guy comes, guys, me nita
So who is the right guy? How do you know?
ai, the right guy, like mtu unaona, ai. Unajua kuna wenye unaonanga hivi unawambia wewe vaa tatu, vaa hizo tatu. Unatoa moja kwa nini vaa tatu? Alafu kuna wengine, achana
Whatever.
There is no
nayo.
Whatever.
right guy for it.
Oh yeah.
Again, you just have to be ready for you wewe ndio everything. Even as a dad, kama unataka kuwa very, kuna kama hujazalisha, juu anataka kuwa the right dad.
Yeah.
Thank you.
So
Daddy, nataka bike. Unataka sahi ama
Twende.
yeah, it's
kesho?
Yeah.
Like that.
yeah. So tuko nyuma yenyu, tuna come, and congratulations to them. Na wewe penye uko unasikia unataka kuzaa, weza ni baraka, weza jiachilie huko kwa sababu God got you.
Yeah, true. Mtoto atakuja na sahani yake.
Yeah.
Wanakuja na sahani.
Yeah, I think hata wana motivate young couples. But then they are doing a very kuliko ule, yeah, wana motivate kuliko upate mimba sijui maybe umeenda sijui kufanya vitu sijui gani ama unaanza ku give up on your person, you young men.
I mean they are making it.
You see, pambana na mtu wako hivyo hivyo. Usiruke hiyo mimba, pambana na yeye hivyo hivyo. So unaona hata wengine, mzizas, they are doing good.
Yeah, they're doing good.
So I think they are changing the narrative na kuencourage even young people. Kuna hadi couple ina shida ikinisumbua ati wanataka kukuja show, they are young, wanakaa kina mzizas. But watakam ndawaletea.
Yeah, true.
Yeah, so wamemotivate wase, unaona wase wana they don't want ati saa hii unaweka msichana mimba unatoroka.
Yeah, so Sahi like nowadays, hii century sahi mimba sio big deal.
Yes. Yeah, si kitu vijana wanatorokea.
People can, yeah, yeah, true. So congratulations.
Anyway, let's move on to the next story. Congratulations.
Let me say it. To say about let me start with this one of Riggy G. Sasa Riggy G campaigns inakuja. Riggy G acquires another 32 million Range Rover Vogue and a Prado for a Cheska. 32 million ameenda kanunua Range Rover.
Cheska.
Zile gari ziumfuata nyuma inaitwa Cheska.
Oh.
Ameenda kanunua 32 million na Prado.
Wa.
Mzee ameamua.
Mhm.
Ameamua.
Mm. Wa.
Tampea kura.
Yo.
Kura yako siri yako.
Mm. Hiyo ni siri, hatuwezi toboa.
32 million. What's the farthest you can go to spend on a car?
Me so far, me I don't know, but right now I can go so much. Hata Riggy G ameenda kidogo.
Even me, ukiwa na pesa, go all
Furaka? Yeah. Eh.
Mtu ananunua gari ya 32 million na kumfuata tu nyuma, si ati
round. Hey, hii maisha ni hapa duniani.
Acha inifuate.
Mbinguni hata tumeambililiwa.
Masha.
Hakuna mtu ashai confirm iko.
Oh.
Ama ni mimi sina do ndio naona inanishtua.
Hapana.
Ah ah.
Ukiwa na do, nunua.
Usistuke. Fanya hizi vitu ungali hapa duniani.
Bebwa na hiyo gari juu.
Acha zikufuate.
Wacha zikufuate.
Do you know how comfortable gari ya 32 million is?
Mm. It's very comfortable.
And the comfort is made for a person, not a donkey.
Yeah. Mm.
Unadai
Yeah, true.
We bebwa hapo ndani.
zilitengenezwa tuzinunue.
That's why you have to work hard for everything.
Nunua.
Yeah.
So Riggy G wacha anunue gari 32 million. Huyo ni msee amekuwa kwa government for a very long time.
Yeah, true. Yeah, government. Yeah, he has all the money.
You cannot question him in a way that is raising eyebrows.
Yeah, true. Acha zimfuate, yeah.
Tena zimeumbiwa zichase watu. Sasa unagoja chase na Probox.
Mm. Mm. Tuk tuk, baiskeli.
Eh. Ehe.
Na ni mbili, Prado na Range.
Wacha ajipange. Sawa sawa.
Riggy G, unajua hapo kwa compound kuna gari kama moja hivi tu. Najua iko.
To me, yenye.
Mimi ni content creator, tunatafuta means of transport. Tukienda kushoot na hawa huko mbali, Prado tu moja.
Okay. Yeah, true.
Prado tu moja.
Tuone.
Nashukuru.
Wow.
Anyway, Yeah, true.
So it's a good thing mtu akiwa na pesa.
Yeah.
Acha niwaambie.
Spoil yourself.
Niliona kuna quote niliona nani ameandika na nikafurahia sana.
Mm.
You only have this, you live once, like kuna tu maisha and you only, nobody's getting out of it alive.
Yeah, true.
Nobody is escaping from it alive.
Yeah. You have your index to death. Yeah, your number.
Yes. So where, yeah, you have it.
Mm. Mm.
So hakuna ati alafu mahali unaenda kulala your internal life ni mahali hakuna hata hiyo gari
Mm.
Hakuna hata comfort.
Hakuna gari,
hakuna
Hiyo 32
hakuna
comfort.
million watu watabaki wakiikula. Hiyo umeacha huko kwa bank.
Hakuna hiyo comfort yenye hujanunua na uliacha kwa bank.
yeah.
Brian Chira alikuwa anahitaji sijui 4 million, 5 million sijui ya kusaidia na alichangiwa over 8 million.
Mm. Imagine.
Na hakuona hivi hata bob.
Hakuona na macho.
Akiwa na yeah.
Nani wanakula watu?
Watu.
Yeah, I know, yeah, true.
So ukiwa hii dunia and you can do something, go do it for yourself.
Mm. Go extra for yourself.
And even the intention of God akiumba binadamu ilikuwa uenjoy his goodness.
Mm. Mm.
So yeye ndiye ameweka mtu akili ya kutengeneza gari kama hiyo ndio binadamu muenjoy, yani enjoy everything yenye ameweka kwa hii dunia.
Yeah, true. Mm. He wants us, yeah, true. Yeah. Mm.
Juu hautoki huku nayo, unatokanga tu na mwili,
Manze, hata
Kabisa.
unaenda nayo roho yako.
ukaenda hiyo 32 million, kuna mtu ataenda tu kuidrive.
Hata mwili
Yeah, true.
yako yenye ulikuja nayo ndio unaendangi nayo mbinguni, and inabaki huku chini chini, hakuna kitu yako unaendanga nayo.
Mm. Hapa. Mm. Mm.
So use it.
Yeah, guys, tujipende, tujibaie.
Yeah.
Hiyo acha kusave. Unasavia nani ati bia?
Riggy G, I know you can see me. Kamoja tu hapo kwa compound.
Mi hata
Moja tu. Moja tu, kamoja tu.
Kademio hata tujakataa.
Hata kama ni ya 1000 cc.
Yeah.
Kamoja tu.
Mm.
Anyway, moving on guys.
Mm.
Our very own Kevin Kinuthia. We know Kevin Kinuthia.
Yeah, true.
You know Kevin Kinuthia?
Yeah. Mm-hmm. Yeah, nani ajuke?
Oh, our very own Kevin Kinuthia, yeah, digital content creator.
Yeah. Yeah.
Aye upush ufanya yo upiga mboka, yeah, ni YouTuber nini nini.
YouTube nini nini, yeah. Mm.
So he revealed that he has plans for getting a uterus transplant.
Mm. Mm.
So he want to uterus ikuwe transplanted to him.
Be a mother now. Mm.
And I'm wondering, is it possible? Aki science wewe?
Yeah.
No.
It's very, very, it's very possible.
Eh?
Because of the venye nyinyi na sisi tumetengenezwa hapo.
Maybe if they,
Hapa.
Unajua sisi ni tumbo.
But where do you know science?
but they imagine,
Wewe unajua science?
Unajua
unless they go and remove, I don't know, and put, I don't know.
utatoa nini? Unajua sisi ni tumbo.
Ati utatoa nini?
Unajua sisi ni tumbo.
Wewe unajua hapo ndo unafikiria unafika.
How did,
But sasa kuna science, kuna daktari. We ni nini iko possible hii dunia?
Unajua mimi unajua hii Google.
Usigoogle for now, but it is possible.
Let me be I'm
yeah, I
Kuna mali
curious.
feel it's possible because he cannot come up with something he doesn't, he has not researched and is not sure it will work.
niliona it is possible. Something like that, not that about.
So it's something can work.
Niliona it is possible. Kuna mtu aliona wameandika it is possible, although haijaifanyika kwa mtu na ikakuwa ati success, tukasikia kuna mtu ametransplantiwa na ikakuwa success.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Maybe it can start with him, but ni kitu like imefanyiwa hadi I think he's an animal or something, I don't know, trying and tested.
Mm-hmm. Mm. So, huh?
Iwezi. The male pelvis is not naturally suited for carrying pregnancy.
Haizi ekea. Mm-hmm.
A transplanted uterus requires a complex network of blood vessels for blood supply, which will need a surgically created and connected male recipient. The body will need to appropriate hormonal support to sustain a pregnancy. Haiwezi.
So, hata akiwekwa, it will not hold pregnancy.
No, a cisgender man cannot correctly undergo uterus transplant surgery to carry up. This procedure has only been performed on biologically female recipients.
However, a uterus transplant into a male body, including trans, is a subject of ongoing theoretical.
Subject of ongoing theoretical and scientific discussion.
But bado wana research.
Aje.
So it cannot hold pregnancy hata.
But
Sisi unajua ni hii tumbo na kama mguu na
kwanza Kinuthia anataka uterus ndio anyeshange ama ndio azae ama ndio nini?
I guess it's for pregnancy.
For pregnancy.
Allegedly is.
First thing unajua lazima pia uchange your sexual organs to female. Hiyo nayo inafanyikanga. Mwanaume unaweza wekwa pussy.
Ah, unaweza?
Hiyo nayo unaweza. Hiyo kwanza unawekwa mbio mbio.
For real?
So na sijui nishai angalia YouTube kuko na hiyo procedure wakiweka. Lakini wanatumia your dick. Dick yako ndio inawekwa hadi sensitivity.
Wanaitoboa.
Unaona hapa kwa tip inakuanga sensitive.
Eh.
Sasa hiyo ndio inakuwa clit yako.
So wanaitoboa.
As in kuna wanakatanga nini dick wanaifunguanisha. Unaiwatch, if you watch that video hautakuwa disgusted.
Wa Kinuthia itabidi sisi tumefanyia hiyo surgery. Unaona venye tumeiva. Come, come.
Ukiwatch hiyo video utakuwa disgusted, utakuwa how inaisha, alafu sasa unakaa unapona.
Here's the money. Mm.
Ukiangalia hivi inakaa ndio hii, inakaa tu pussy ndio hii. Hata ukimguzaguza hivi nikaa unashika clit,
Mm.
Eh.
anakuwa nini hivi.
Wa, mimi wa science, mimi kile najua with modern science kitu enye bado hawawezi kufanya ni kununua uhai, like to extend life ama kununua uhai, like how unaweza buy life from me ama ku create life, like ku create life in terms of kuinunua, ku create life.
Kuna wengine walikuwa nasema wanataka kukua.
Kama niliona robot inaweza beba mtoto nowadays.
Kuna wengine walikuwa wanasema wanataka unaona hii mwili yako ikizeeka, unajua akili yako izeekangi, ni mwili. Wanatoa, unajua consciousness yako ni inakuaga kwa akili, wanatoa wanaweka kwa mwili ingine mpya yenye haijazeeka. Wewe unaamka na mwili ingine.
And you know in years to come hiyo kitu itakuwa possible.
Sasa kitu wanakimbizana nayo ni ku stop aging.
Aging.
Unajua aging ndio inakuwa juu vitu organs zimechoka, roho
Mhm.
So wanatoa hii mwili yangu wanaweka kwa young body.
wanataka ku stop aging. Akili
Mm.
Naletewa young body.
unawekwa, unaamka unakutoka kwa young body.
Mm.
Akili yangu inawekwa.
Si consciousness yako, akili si ndio inakufanyanga ujue uko conscious, unawekwa hapo.
Mhm.
But kitu si wanaweka kwa hiyo mwili kamwili kazuri kenye akajazeeka.
Nawekwa akili ingine. Hiyo mwili imetoka wapi?
Sasa hapo ndio
Wewe tusipe watu hapa stories za jaba.
haki si wa stop aging, si wa stop aging.
No, wanafaa wa stop aging.
Mm.
Nibaki vipi?
Aging, maybe if they stop it with surgeries, a lot of surgery.
Yeah.
Ama hormones nini treatment.
Ama hormones.
Mm.
Yani tu hiyo kitu inaletanga aging wajue kuinhibit like sha.
Mm.
Hizo cells zinaletanga hiyo, wanajua hizi cells ziache kuproduciwa.
Imagine ukikaa hivi for hivi forever.
Forever.
Unaweza test.
Uko miaka 150 lakini unakaa hivi.
Yani, utakaa hivi but utaenda tu, utaishia.
Bado utachapa hata ukiweka hizo cosmetics, kuna vile unakaanga tu wewe.
Mm.
Hiyo youthfulness yako iko
As in kustop aging ni vitu zinajigenerate tena mpya.
mpya ama hizi young cells.
Haizeeki hata cells hizi za mwili unaona venye si huyu mtu shed cells.
Cells
Sasa una shed lakini si ile ati yani uko tu hivyo.
ya kuzeeka.
Mm.
So Kinuthia, we wish you all the best. What do you think about him and his transplant and everything?
Nyamaza.
Na wewe?
Me, I think like Kinuthia, actually it has taken him a very, very, very long time. Akwe venye anakaa sai like say Kinuthia hata by the way, Kinuthia is a girl. Nani anasema Kinuthia is a girl. So Kinuthia, she's so beautiful right now, and whatever she's doing, yeah, I know she will not want anybody amuaddress kwa sababu Kinuthia does really good nails, really good hair, dressing yake. So Kinuthia is a girl. So Kinuthia, kama ni uterus unataka, we find your means, ekwa whatever you want. Tumesema tu hapa usijinyime Prado, usijinyime gari ya 32 million.
Usijinyime uterus.
So Kinuthia usijinyime, enda ukaeke za nini nini.
Zingine uterus.
Yeah, Kinuthia, go for it. The way umewaka hard kukaa hivyo venye unakaa sahi, oh my gosh.
Yeah, wacha nothing is kustop.
Go!
Alafu mimi husema only him he can understand why he does.
Go!
Sisi hata tujaribu kumuunderstand, we will never understand yeye ni nini huku akiona kwa kichwa yake.
Yeah. Yeah. Tunampenda tu hivyo, yeah. Me hata, yeah.
Sisi ni kujua he's here with us na tukae naye hivyo.
Yeah.
So Kinuthia, naweza taka kuona, and I'm so happy I'm alive to witness such a thing, especially kama inaweza fanyika, because wow, that's a very good thing kufanyika.
Yeah, like, yeah. Yeah, true.
It's a wonder we'll want these things happen.
Mm.
So Kinuthia, all the best, and we shall follow up on that story. Akipata na akieko tutawaambia.
Yeah, true.
Yeah.
So guys, let's go to the Next story.
Yeah.
So guys, let's talk about Mulamwah. Mulamwah, kila siku ni Mulamwah, Mulamwah, Mulamwah. So apparently, Caro, the ex, Caro Muthoni, the ex to Mulamwah, ali like reel ya Mulamwah. So venye ali like reel ya Mulamwah, so ni kama Mulamwah alio Mulamwah akasema, mi akaeka kwa stories, mi am confused, mbona ali screenshot na akaeka hiyo part. Guys, nyinyi mnadhaniaje?
Mulamwah, acha kwanza na Mulamwah kwanza. Mulamwah is very, mimi kama kuna mtu wa inaitangwaje comebacks.
Mbona deadly.
Uliona venye alifanyia nani huyu baby mama, vile baby mama alicomment ati aliulizwa umeona mpoa ame move on na akacomment na ile picha fulani ya mama katuna ananyonyesha, akisema akaquote vile uliona?
Ruth. Na yani,
Hebu director utawekea, uliona?
Yeah.
Alichukua sasa si nani anaitwaje Ruth K akakomentiwa na fan kwa post yake ati ex wako ame move on. Umeona sijui mali alikuwa aliulizwa, I think what's your take about venye Mulamwah ame move on. Ruth K akasema ni mrembo sikatai, lakini akizaa shauri yake.
Wa?
So Mulamwah anaenda kwa stories zake, anachukua katuni ya inakaa imechapa inanyonyesha mtoto, alafu imeshika hivi simu, yani unaona vile unaweza chapa huko umezaa.
Alafu uko tu za
Alafu akaquote sasa hiyo quote ya nani ati ni mrembo sikatai, like ile situation yenye Ruth anajibu hizo nini akiwa akimlamua is the ni but
Yeah. Yeah. He's the most
Ukigo low ana go lower.
ana go lower.
yeah.
But you see, I feel like Mulamwah is very okay.
Yeah.
Kwa sababu mna expect asifight back. Okay, si kufight, that's not fighting back. Like mna expect anyamaze, he be the good guy, he be the I let it go nini nini.
Asijidefend.
If you go lower, you go lower.
So like mi story yake na Caro.
But ile ya kupost vitu siku si hiyo siku hiyo si mzuri.
Hii story ya Sony sasa anasema he's confused like Sony
He is confused juu Caro Soni huwezi kuja hapa unafanya tunachukia Mulamwah juu venye ni sijui, alafu kumbe huku behind the scene una like.
yeah, venye mlikuwa na nini una like
So kenye nani anataka kufanya ni kuonesha watu wenyu in real.
ama ni venye amejua sahi daddy ako single. Daddy.
Alafu na pia maybe alikuwa na huwezi jua nini namrudisha hapo.
Daddy. Lakini inamrudisha ama mbona ali like ama ni mtu yeye aliona babake.
Unajua pia Mulamwah alistuka hadi akapost, lakini Mulamwah
Labda mtu yeye aliona babake akasema oh dad tick.
aka like. Ama ni mtoto ali like.
Ama ni mtoi. Mbona tuna overthink?
And then Mulamwah, why do you think Mulamwah alipost? Aki Mulamwah.
Hata alikuwa na inject kidogo.
But Mulamwah, he is always there noticing some small critical things za umbea.
Lazima notice. Lakini anakuangaje? Mulamwah anakuangaje? Anakuanga amekuwekea hivi mguu. Anakutega yani wewe ukijaribu tu hivi. Yani
Unajikuta wewe sasa ndio umeanguka kabisa. Like oh.
So ukikuwa na Mulamwah lazima ujue kukaa naye na you can never be, huwezi outsmart, he will always outsmart you.
Yeah.
You when you think uko hapa, yeah, asha think 10 times ahead of you.
Ni.
So you have to be the wisest and the way ukuwe keen.
Yeah, true. So Caro, tuambie ni wewe ama ni mtu yeye aliona budake.
Na agenda ni gani?
Akafinya like
Rada jue. Kuna venye tunanyamelea mle. Unajua sasa yako single ni daddy. Hey.
Baby mama number 5 loading. Uzuri analeanga watoto na wanatokanga wanafanana.
Ati bora tu sizae with Mulamwah, bora tu sizae.
Lazima uzalishwe kwa sababu na yeye anajuanga.
With Mulamwah ni bora tu sizae.
Na alafu unajua niliona alidelete picha za the new girlfriend, the new alleged girlfriend, alidelete.
Mkamba, Mkambez.
So unaweza enda hapo ukose kuzaa udeletiwe. Yaani huwezi jua ni nini, tusemi ni hiyo but huwezi jua ni nini. So ukisema ati bora usizae, unaweza enda hapo na maybe hiyo ndio qualification.
Bora kuzaa ndio relationship isonge mbele.
Ama one yeye pia yeye hataki kuinvest mahali yaoni. Hebu we move on na mwache kukuwa na double standards.
Yote tisa kumi ni, you know,
Kama umeamua ume unfollow, we unfollow na ukae huko.
Unfollow.
Kama unataka kurudi ukilike unatuambia hey, na sasa tumerudi huku ndio sisi you are loyal fans.
Zazi single.
Unajua vile mimi ni die hard wa Caro.
I know. Venye anakanga strong sahi guy, hii sasa ni gani?
Sasa hii tena tumeanza kurudi kwa Mulamwah na hujatuambia. Unajua kuna vile anaweza tuelezea na si it's a good thing kurudi.
Ama wamekuwa mabeste ama Zazi.
Yeah.
Oh, Zazi.
moving on. Adelle Onyango on her divorce with rally driver Falgun Bojak. The reason why they divorced is this. I refused to give him a child, take his surname, and I stopped wearing the ring. And we divorced.
Ati the reason?
The reason why wali divorce ni I refused to give him a child, take his surname, and I stopped wearing the wedding ring.
Anyway. Umeona qualification ni watoto. Tumetoka tu kusema hapa.
Ngoja. So Adele akienda kwa hii ndoa hakuwa anajua anaenda kuzaa.
Unaona hiyo swali ya kwanza? Ndio comment ya kwanza ilikuwa pale juu. Ulikuwa unaolewa kwa nini?
We, by the way, cause hiyo ni kitu
Why were you getting married?
Yeye kwa hiyo video nilikuwa naona akiongea alikuwa anasema nini?
iko feeling the world.
Ndio alikuwa anasema ati sijui after mama yake sijui nini nini nini. Yeye huyo wife bwanake alikuwa anataka. Yeye hakuwa ready kumpea huyo ati she's not that traditional woman. Yaani in short yeye si hiyo traditional hiyo ati unajua ukiolewa unafaa kuzaa, unafaa kupea.
So Adele in short, yes, traditional woman.
So alikuwa amekuja kubanja.
So akaenda akaolewa na traditional man mwenye
Imagine.
Alikuwa amekuja kubanja kwa wedding, kwa ndoa.
anataka mimba. So alikuwa na expect nini asipozaa, asipochukua jina na aka reject ring, bado huyo mtu aendelee kukaa naye.
Na mtu anataka mtoto. Sasa akakataa juu I'm not like our parents at sijui oh, watoto sijui lazima uitwe Wambui Macharia sijui na hadi aliacha kuvaa pete.
So huyu akamwambia shu. So kwani alikuwa ametumia nini ndio ilikuwa?
Juu unajua the wrong thing with Adele alifanya ni kutafuta mtu hamatch up na hizo vitu. Kuna watu angepata the right, yes, yes, angepata,
Yeah. Yeah, there are so people who are so modern. Na even if you don't ukitaka na majina za kwenyu ni sawa.
Na kwani wakidate? Na kwani
yeah.
Sitaki
wakidate?
Ni vile alipata mtu sasa ha align na vitu zenye anataka
watoto mna agree.
Sasa na wakidate before waanze kuoana.
asaga.
See, those are some of the things huanga watu wanaongea.
This is something you should be talking about, like me and you this.
Yeah.
Sasa you wait and mnaendea kwa ndoa alafu all of a sudden I cannot, I cannot, I cannot.
Ati hadi pete uvai. Ulikuwa na ulikubali marriage ya nini?
Alafu sijui mbona mimi na hapo kwa Adele pa kutochukua jina ya mtu ya bwana. Mimi nakuanga mbona nijiite sijui Miss Macharia, mbona nijiite sijui Miss nani, Mr. Miss Pendi, wewe wachana na mimi.
Tuweke hiyo jina kando.
Hapo na agree kwanza.
Umeacha kuvaa wedding ring na hutaki hadi watoto.
Yeah, mimi nakaa kisoja kama Adele. Mi nakuanga hivyo, mi nataka kuwa kama Adele. Si jokes.
So like okay, ni sawa. Basi si msifanye mfanye wedding basi haina hizo pete and stuff, mkae hivyo basi watu wajue tu huyu ni bibi ya mtu.
Mkae. So huyu this man kama ni lazima angekaa na Adele, yeye ndiye ange sasa ange have ku adjust na yeye, so akaenda.
Nini, but you see he doesn't want, so yeah. So it's good, wacha hii ndoa ishe.
But it's venye Adele ako, it's very okay to be like that.
Yeah, it is.
There's nothing.
Yeah.
Yes, wewe huwezi jua ni traditional man.
There are so many weddings that are working without kids.
Yeah.
Imagine if you married a woman and he will never give you his barren and you never knew.
Yeah. Yeah.
It will still work.
Yeah.
Yeah.
Sasa mbona okay tulikuwa tunaoana. Tulikuwa ni sisi ni simu na
Ndio tuna
Hiyo ndoa ilikuwa yako Masha?
cover tutashindanga pamoja.
Haikuwa yako. Ndoa imeisha.
mimi, yeah, hiyo fact ati nakuja hadi pale hivyo kwa Instagram na change ati Miss Macharia, hiyo ni vitu siwezi fanya.
Ndoa nataka.
Alafu tukikosana the first sign ni kuona hapo nimetoa Miss Macharia, alafu najiita ati a wife.
Sure.
A wife for who? Siwezi kuja na hizo pronouns hapo ati naeka hapo a wife.
For me,
Kitu ya kwanza after Milka Wambui, a
Ami.
bibi ya tajiri.
wife. Mbona wewe unajivunia vitu gani hizo? Jivunie a CEO.
Huyu sio bibi ya tajiri Diana Bahati.
Eka CEO, Founder, Nini?
Huyu ni Wambui. Eh? Doctor, Professor,
Doctor. Hizo hiyo ndio a wife ndio napatana nayo hapo ya kwanza.
Miss Macharia Motuko.
Na anajivunia Miss Macharia. Ni ya, bado matwareko.
Milka Wambui Macharia.
Jerry.
Na naongezea kwanza hiyo siku nimeolewa hiyo. Nauliza ni saa ngapi?
Hiyo siku nitoe.
I cannot do that.
Milka Wambui Macharia.
Those are not the things I want to associate myself.
Lucy Nana Macharia.
Hizo si achievements nazitaka around me, nataka
Jina yangu inafaa ikuwe na other professional hapo mbele. If it's no, acha ikae tu hivyo.
yes.
CEO Lucy Nana.
Maybe kwa acha ikae tu hivyo.
Yeah, CEO Lucy Nana, woman of awards, sijui woman of whatever.
Yeah. Yeah, boss, yeah.
Mtafika mbinguni kama mmechoka.
Self-made boss. Eh?
Si ndume hapo alafu kidogo kidogo.
Hii maisha mtachoka.
Hata bila dish dish.
Jina inashinda ina change every week. Every week kwa social media, toa Macharia. Every Macharia hakuna leo, iko hakuna leo.
Gone are the days those were the achieving their achievements, yeah? Ukiwa wife umeachieve sasa wewe those hizo siku tu we have moved.
Yeah. Jina kuongeza jina ya mtu is not an achievement.
Keep up with the world. Sasa hii tunataka kusikia abbreviations za founding director.
Yeah. Yeah, true.
Sijui what airlines. Do, yani enda up, yani just fanya vitu za kiajabu ajabu. Kuolewa is something normal.
Yeah, it's normal. Yeah.
Hapa tushinda hapa. Muhikitoyo mwamuonire kwa alafu kesho sha a wife.
Huh.
Kwanza hiyo Adele niko na yeye kabisa.
So kama ijawaka, you can, yeah, kama
Wewe najua you would relate na yeye.
Najaribu kuimagine tumefanya hiyo process yote hadi tumeoana.
ijawaka, you can still find a guy who is smoother.
Unaacha kuvaa pete na unasema unizalii.
Na hapo kwa jina, wewe uko na issue na jina.
Hiyo si lazima.
Wewe utataka bibi yako ajitanishe na wewe?
Akitaka.
Mbona unamwekea options? Unafaa ujue vile wewe unataka wewe.
Si yeye akitaka. Kwani unataka kuforce?
Lazima uitwe Macharia.
Eh, bana.
Si ndio ajulikane ni wako?
You have to be the head
Si ndio ajulikane ni
Si hivyo,
of the
wake?
unajua naweza kuwa na kuforce ufanye kitu and then all the time you are uncomfortable.
marriage. Mm-hmm.
Hii si jela.
Okay. So yeah, haijawork, so all the best.
Yeah.
And
Siku hizi niko na kambezi kazuri. Hii si
Yeah. All the best. And kenye nataka niseme, Adele ako okay.
yeah.
Yani vile alipatana na mtu mwenye hafit in the shoes.
Yeah, with the yeah.
It's okay to be like that. Si lazima ati yeah, this something.
Yeah. You don't have to just to struggle to fit in. Yeah, especially in marriage, if you struggle, it will never work.
And then I like the fact that venye ati she was like in your work and it's not working because of this, haku adjust nini zake aseme okay, let me be basi Miss Macharia ndio, and I'll stand na.
Mm. Yeah. Just to impress the man and yeah.
So this is a girl who knows and knew what she wanted from the word go.
True. And that's very fine.
Yeah.
So all the best to her, all the best to the guy, and yeah. So guys, let's talk about the next story. We talk about director Trevor. Mm? Seemingly, yeah, Trevor, they are expecting a child. Mm? Na the wife Yvonne. So guys, nyi mnaonaje? Is this thing true? Ama kidogo kidogo pale tuna clout chase? Like, yo, with Trevor currently, yo, vitu zinasonga, yani syllabus inakimbia kidogo kidogo, hard break up, kidogo kidogo ndoa, kidogo kidogo, yo, kwani watu sai, kwani watu tuko 50 years?
Mtashangaa hapa. Mtashangaa hapa ukiona ume face reveal hapa ukidhani ni joke.
Huh? Nashangaa mambo inakimbia.
Tunadhani, alafu unajua pia hizi mambo ni strategic. Alijua akifanya so hamuta pay attention anataka ama hii speculation speculation.
Yeah. So ni back to back.
So hii kitu lazima atuweke vina wasiwasi, tukidhani ni jokes, tukidhani ni serious.
Planned. Yeah.
Sasa ndio mkae kwa fence. Ndio ikikuwa ni jokes aseme ni jokes. Ikikuwa tena ni serious aseme mko mnadhani nini?
So si tuko hapa tu tunangoja, oh, next tunangoja kababy reveal.
But all in all, kama ni ukweli, congratulations.
Yeah, juu kupachikana mimba ngumu kidogo.
Having and then yeah, ni ngumu. And then this now another inaitwa phase of your life you're gonna step in and you are being ushered into.
Yeah, daddy.
Sasa wewe utakuwa kijana, utakuwa unaitwa na watoto baba, baba,
Daddy. Papa.
Baba director.
baba, baba, maybe wamemwita Trevor ni Mkisii.
Baba T.
Ni jina Kikisii ya hiyo tradition.
Oh, Embarambamba.
Ai.
Baba Onduko.
Onduko
Baba
Onduko
Nyabuto.
Oyugi.
Nyabuto.
Baba Oyugi.
Baba Nyambu.
Nimeomba director maji.
Oyugi.
Ondieki.
Baba
Nisaidie tu.
nachoma. Baba karibu sana baba.
But ninaumia.
Kisii County. Lakini mnacheka. Ile siku mtakuwa wengine hapo umepachikwa mimba na wengine hapo umepachikana, hiyo siku ndo nitacheka.
So yeah, ile siku utakuwa sahii sasa ujue, ukishakuwa baba nani, watoto wanakuona pale wanakuja wanasema baba nani tusaidie na mpira.
Anyway, congratulations.
Ndio unajuanga mambo imekuwa serious.
Hey, I know. Yeah.
And then ukishapata hiyo title hakunanga reverse. Ati kuna siku tuseme hata huyo si huyo mtoto, like hata uzae mtoto wako hapa, do not remain kuwa mama nani, like so wewe officially ume transition, umekuwa another phase of your life ume meet.
Hakuna ku go back. Yeah. Yeah, baba na yeah. Yeah.
So congratulations Baba
Baba.
Baba huyo aliye anayekuja.
Kijacho. Baba Kijacho. Yeah, anakuja.
Anayekuja na sahani yake.
Mgeni mtarajiwa.
Mtoto siku zote ni mzuri.
Anayekuja na sahani yake. Baraka.
Mtoto siku zote ni
Wewe unaaminingi
Baba baraka
mzuri kwa naye.
mtoto anakuja na sahani?
zijazo.
Yeah.
Baba baraka zijazo.
Kitu moja najua, mtoto ukamna not unless hutaki kuona hizo, hutaki kufungua macho uzione.
Hizo baraka.
Yeah.
Wacha nikae kae atanipata kwanza nime.
But you come. Zitakuwa na hardship, but huyo mtoto kwani si tulimeaje? Sina ma hardship.
I know. Ona, but yeah, true.
But there was always provision. Hata kama it was not the best, hata kama ni hakuna leo, kesho iko.
Yeah. Yeah.
So there's always something somehow.
Yeah, they'll survive.
Yeah, so anakujanga amejipanga mtoi.
Mm-hmm. Yeah, true.
Wa.
After Mungu anajuanga huyo mtoto ana need. Wewe mletee, si anajua enda alikwambia upate mtoto, unaleta hapo utaona moto.
Mm-hmm. So,
Ya jaribu. Saa hii ukipata mtoto utaona. Ni kama mimi
Wewe si upate tuone.
Viet
Yeah.
Wewe si upate tuone.
Yeah.
cricket.
Yeah. So mtoto ni baraka and congratulations to them. So guys, moving on, kuna this story that ilikuwa imetrend ya a 26-year-old Gen Z.
Mm-hmm.
This is ni story ya kustua sana. So there's this 26-year-old Gen Z, a hacker, who was arrested for stealing 11.4 million from a major betting company, and he claims to be A cyber security engineer despite being a dropout. I think he was in Meru University. Alikuwa anasomea Meru University. He was a dropout and he managed to hack into a system of one of the betting companies na aka manage to come out na 11.4 million and is a 26-year-old Gen Z na ni dropout.
Walimshika aje?
Alimshikaje?
My future husband sasa mmemshika.
Wewe unaweza hack dona na ushikwe, kwani unatumia nini?
Ati my future husband.
Mbona alishikwa aje ama they were able to
Huyo hata huyo hafai kumfunga, wanafaa mpe kazi ya kuweka security kwa hizo nini.
Yeah, because how can he hack all that kind of money?
Ukapewa chance ya kuhack 11 million unaweza?
Yo, my future husband ameshikwa. Oh, yes.
Wow,
Yes or no?
With our millions.
naweza.
Millionaire, a young millionaire.
At a young 26 millionaire na ni dropout.
He was, imagine at 26 amekuwa millionaire.
Hii akili siafichi ama sijui ifanywe nini kwa sababu ni dropout,
Ah, yo.
Ama ape mtu,
Huyu hata wasimshike, wampe kazi huyu.
26 year old, arrested.
ampe kazi.
Watampea kazi ya pori.
And then in his defense he said, the boy, "I didn't steal. I was testing a new software I had engineered and money came flowing into my account.
Wa?
I wanted to return it, but I got busy, and that's when DCI came knocking on my door. You can take the money and allow me to continue with my life." That's what he said.
But inaweza kuwa ni ukweli alikuwa anajaribu software.
Arudishe.
Ah!
Mimi nilikuwa najaribu akapata mimba. Nilikuwa na test, lakini mkitaka mtoto wenyu
Yeah.
Mnaweza chukua. So guys, inaweza kuwa ni ukweli.
Do you think ako na makosa?
Kama okay, in
Wakiconfirm alikuwa na test.
So mbona alikuwa na test?
general ako na makosa but kama ako willing kuwarudishia, awarudishie. Ni kama ile acha niwarudishie lakini chunga
Yeah.
Goja, inaweza kuwa ni ukweli alikuwa ana test new
sana.
Yeah, software.
software.
Labda alikuwa
But mbona aka go specifically? Maybe it was going to work with the betting and nini.
sasa unaona hajatumia hata bob.
So you can
Amewambia chukueni
Ati
imagine
do.
anasema he wanted to return the money, he got busy.
hiyo software. Ngoja. Sasa huyu ngoja, huyu hii software, alitest, akaona imewaka. Pesa ikaingia.
Sangerudisha.
Sasa hii software akisema venye anasema alikuwa na test alafu wamwachilie aende aje kufanya sasa venye hawezi mshika. You can imagine waende wapate sasa aende atengeneze ajue sasa hii hawezi detect mali pesa zinaenda.
Sangetengeneza software ya kutotrakiwa.
Yeah.
Sasa ndio hii anajaribu.
Obvious una track yangu na simu, IP address ya lapi.
Yeah, true. Sasa ndio anasema hivi he was busy. Sasa next time he will not be busy. In fact, pesa itaenda na mtu. Hoi guy, mtaanza kuji
Ati mimi niliweka tu software naona 1
pesa
11
2
zinaingia.
ndivyo anasema.
Woo!
3 8 4 8.
Hey, millionaire, new millionaire in town.
Kumbe inafanya. Alafu akaanza kuwa busy.
Akaendelea kuwa akasahau.
Akakuwa busy, Akaanza software zingine. Sasa you can imagine huyu mkimtoa.
Ati DCI nilikuwa niwarudishie.
I just got busy.
Sasa nawarudishia alafu nyie mnanishika.
Alikuwa anatafuta venye atatoa zingine mahali akwe billionaire.
Ati aliona DCI ndio akaanza, nilikuwa hata nawatumia.
New millionaire.
Oh, ni Abdo.
Nilikuwa natuma.
Ah.
Nilikuwa busy.
Enye niliona pesa ikiingia na nikasahau, ilikuwa nirudishe.
Milioni
Sasa unaniweka pingu na nilikuwa nataka kufinya send.
Unajua ingine yeye hata ako na bahati.
Unaniweka hivi.
Yeye ako na bahati alikutwa kwa nyumba. Wengine tungekuwa kwa airport tuna London USA we wanna fly.
He was busy. Na hata ukimuona venye anakaa, hata ana ameshikwa tu na t-shirt yake, hata akuendea designer.
I know. Huyu this person, huyu wakimwambia mtu ataenda
Ameshikwa tu na t-shirt yake.
Huyu akakuwa boyfriend yako.
kutengeneza software.
Huyu alikuwa boyfriend yako.
Kai.
Ako na WhatsApp yako kwa simu yake.
I know.
Kai.
Account zote.
Ukijaribu.
Na akifungua messages wewe utajua alifungua. Ama ukitextiwa anaona anakutime ukicha.
Unaweza kula bastola.
Unaona ni kaa screen, ni kaa kushare screen anakuona, ehe, umeingia umechat, umedelete, ehe, ana screenshot tu.
Abamo.
If you are a cheating kind of girl, you avoid that man at all costs.
Umse kwani
Unajua kuna watu wamewekewa hivyo ni vile hawajui.
11M. Yo. For once in his life he was a millionaire.
11M ni pesa mingi sana. Yeah.
Ati I was testing nikaanza kuona pesa inaingia kwa account. Ati
Actually, I was testing a new software I had engineered.
Huyu akifanya tu hiyo mistake blunder.
In fact, this software he had engineered and money came flowing into my account. I wanted to return it, but I got busy.
We can imagine if he is able to create a software like that and go to the government.
Sasa bwana, venye Afrika tunakuwa na mashida mingi, unafunga akili kama hii.
We will be poor.
Imagine.
I know. Huyu asifungwe.
Huyu sasa, what's the best thing to do with him apart from kufungwa?
Apewe kazi hiyo ya cyber security.
Hizo mavitu. Not arresting him because he did not show any signs of running away, or he's not a thief.
Huyu hata anafaa andikwe kazi. Ana
Ana option, huwezi muita thief huyo mtu, ni hatuna option ya kumuita thief.
Yeah. Yeah.
Already hiyo option ametuondolea.
Ametoa.
Kwa sababu he did not give people the ama hakukimbia kununua gari ya
Yeah, he got busy.
Ama hakutumia
mamilioni or do anything.
He got busy.
na hakutumia.
Alikaa tu, they just found
No, he got busy.
with another software.
Alikuwa busy.
And he was testing the new software.
So ini akili yeah, huyu hafai kwenda jail. In fact, they should use it.
And
The government should take these brains.
Eh,
Eh?
he's a dropout.
Imagine.
kutafuta spies.
Imagine mtu amalize shule.
But he's a millionaire.
Hmm?
He had acquired a millionaire.
It is just that he got busy. You guys are
Sasa niambie ange hack Central Bank.
Eh? Millionaire. Hey, ainge tu ajajaja. Ama apate tu software haezi shikwa. Yo, baby, I'm here for ya.
Ama ingia kwa account ya one of the ministers.
Apate software haina. Apate software haina. Haiwezi track. Oh, baby.
Imagine aingia kwa account ya MP ama minister, adelete hiyo, aibe kila kitu na adelete.
Oh, we are so ready. Hmm?
na delete.
Wewe unafungua account na mbua iko.
This guy is dangerous.
Yeah, he's dangerous.
Huyu jamaa ni hatari. Huyu anaweza swipe simu yako, anaguzisha yake.
But unless his intention,
Unasota.
unless his intentions are just clean and he just trying some software, then he got himself a job.
Lakini kama alikuwa busy, mkamweka ping before afinye send. Tujaribu kumsikiza tafadhali.
Yeah.
Yeah, true, yeah.
Anyway, it's good to have such brains.
Maybe amepata kazi. I know, amejipatia guy.
Na sijajua majina zake nijue ni wa ati Seth Mwabe. He Seth Mwabe, the university student. Seth Mwabe, huo ni from what nini?
Mobe.
Region of our country.
Mwabe, Mwabe, Mwabe.
Well, that's a jina.
Si Mluya?
Mwabe kama Waluya.
Mluya? Hey, Waluya nowadays.
Wata
Kuku ingoho.
Kuku. Na sikuwa sikia ni samaki. That's why nimeuliza because I thought ni wa lakeside juu ya kula samaki.
Eh? Mwabe. Mwabe inaka.
Sasa yanga kula samaki akili inakuwa.
ama Mmeru ama Mwembu ama Mkisii.
We will find out.
Yeah.
Alikuwa shule gani?
Meru University.
Meru, huyo ni Mmeru. Huyo
Dropout.
Yeah.
ni Mmeru.
Yeah. Anyway, let's move on to the next story. Move on.
Ni mimi, ni Nana.
Ni wewe.
Hii, kwani imerudi huku haraka aje?
Imerudi mbio.
So, Khaligraph Jones, unajua Nyota Ndogo? Khaligraph Jones, Nyota Ndogo alikuwa amekaa tu, ameboeka kwa shughuli zake. Hana form ama nini. 1 2 3 4 5 7 8 9 100,000 kwa M-Pesa from OG, anaambiwa mama akunywa soda. Alitumiwa 100,000 akunywa soda. Soda.
Akima OGs in my life.
Khaligraph.
Mko wapi? Oh.
Alimtumia juu hii ni after Nyota Ndogo alisema Khaligraph anafaa kufanya remix ya Power Power na Mbosso. Anaona ni kama wakafanya remix na Khaligraph akwe kwa hiyo song ya Power ni Mbosso, right?
Nasema mbosho.
Sijui mbona namuitanga Mbosso. Inakujanga automatically namuitanga Mbosso. Na sasa ulikuwa unachekea ndani ndani. So Mbosso, so venye alisema wanafaa, alitweet tu akaandika na feel like hii wimbo ya Power Khaligraph Jones akiwekwa ndani inaweza wafanye remix, inaweza kuwa a good thing.
Itaje mtu mbosho.
So in less than how many minutes Nyota Ndogo amepigiwa nini, amefanya radio interviews kama 6 huko TZ. Imeshaanza kuwa discussion among the Tanzania Republic au hizo media ni nini. Mmesikia venye mnaonaje Khaligraph, yani ikakuwa a wave and a movement. So I think that is what led to that. And I don't know why he lead to that, because do you think inaweza kuwa something is nani the remix?
Inaweza weza.
Maybe inaweza kuwa something with
Inaweza unajua pale anaingia na English na hiyo Kiswahili. Yeah. Yo,
So inaweza
Juu
welcome.
kuwa kitu kali.
kama tu kuongelelewa inaleta hiyo nini yote, kama hiyo tu the idea ya kusema Khaligraph akakwa kwa hii muziki inaweza kuwa poa, inaleta hiyo impact.
A hit, yeah. Yeah.
What about it happen the song itself?
It happen. So wacha waifanye it happen.
Power, power.
I feel like they have nothing to lose. Let them, yeah.
Yeah, they just give it a try.
Power, power, naishiwa power.
Yeah, yeah.
So Nyota Ndogo hivyo ndivyo alipata pesa. Nyota Ndogo manzi. Hebu mi naweza ongelelea, hebu niongelee Chris Brown.
Ngiriso ya soda.
Eh?
Atuongelele nani?
Chris Brown.
Ha, we kwisha. Huyu hataona, ataona 99 years later.
Mkafanya collabo na naandika Chris Brown, I feel like mkafanya collabo na Joyce wa Mama.
Ha!
Naweza slap.
Mnaweza enda mbali sana na
Oje sana mama wimbo gani?
Kagerete maigano karemo.
Nikio wa Mama nedahuha shiro na Chris Brown.
Hakuna.
Yeah, yeah, yeah.
Ai!
Nikio wa Mama nedahuha soro na menye wega niwe gohikira.
Girl, I wanna, yeah, yeah, yeah. Yeah, put your hands in the air.
You came where do I?
Ah, hiyo nayo hapana.
Hey little mama, oh little stunner, hi little figure.
Hiyo ni mchanganyiko. Hiyo ni you can see even me, the society, I'm confused. Hiyo ni nini?
Yeah.
Yes, your winner and
Yeah, no, this that is not a hit. Mwache na Chris Brown.
You, the society, you are confused.
The society we are already
You are the wrong society. You are not the targeted society.
we are See guys, hiyo na hiyo tumekataa.
You are not the target society. Stay aside. So Joyce wa Mama na Chris Brown, I'm arranging this for you guys.
Ah, hakuna. Hakuna.
Chris Brown, uanze kunijenga zangu, you have my account.
Hiyo nayo it's not a hit.
Anyway, guys, let's move on.
Ay, jamani.
It's a good thing.
Ay.
They give it a try. They won't lose anything by trying.
Yeah, true.
So they do it, and let's mtu wafanye to enjoy wimbo. We want to enjoy good music.
Yeah, guys. So to the next one. Let's talk about Obinna. So Obinna apparently alitoa picha ingine hapo ya TBT akaipost. Guys, ukiona hiyo picha, yo, people really come from a place. Juu where is this Obinna? Una hata ningeambia ni Obinna, God Mungu aniambie, oh, and usalimie mse in the future he'll be looking like this. Ay, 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 ay.
ungekuapproach
Ay, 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 ningepita.
ungemwambia
Anyway, guys, TBT ni kali, hebu tuone yako.
Mi TBT zangu kama kuna ingine huyu anashindanga hapa ameweka we
Eh? Ni deadly.
Ati amevaa kama Mary Mela.
hiyo TBT uende ununue. Hiyo TBT by the way usiniwahi iweka.
Hey guys, lakini you should appreciate your TBT kwa sababu the way you look like this,
Appreciate.
Hiyo sita appreciate yangu.
unajua the way you look like this bado ni TBT.
Hii bado ni
Kuna siku nitakaa
Eh? Unajua hii ni TBT kali.
TBT.
niangalie niseme hii.
Ati sasa hizi nini nilikuwa navaa?
Hey, nilikuwa nimepaka nini? Hii ni wigi gani? Shit. Ai.
Yeah.
But sasa unaona umekill.
Wewe uko na TBT? Nana unafaa unionyeshe TBT yako.
No.
Mimi niko na TBT, but TBT zangu na katuka toto ka.
I wish I met you earlier. Naweza taka kuona yako.
Ziko so TBT, alafu unajua hiyo time unajua umeua.
Yeah, acha mimi niwaambie.
So hata sasa hii ni TBT guys.
Unajuanga saa hiyo hata you are turning heads. Watu unapita kwenye wako wana, hey, huyu demu kwa amenisumbua akili.
Yeah. Yeah. Kai so Obinna yo guy.
Sasa hizo umevaa jeans iko na mfuko 12.
Na TBT za Bobo ni kali.
Unakuangaje lakini?
Aya, alikuwa amevaa tetema.
But alikuwa amevaa tetema.
Kwani tunaongelelea TBT yangu ama ya nani, ya Obinna?
Tunaongelea Obinna. Anyway.
Ukiangalia TBT ya Obinna, Obinna ametoka mbali sana. Aki mimi napendanga Obinna. Obinna nimekuwa part of his journey. Yaani nimekuwa nikimsikiza akiwa Kiss, akiwa na Sanaa. Ni Kiss ama ni nani? Kuna time alikuwa Nation, Yeye ndiye alinifunzanga kukuja na hizi, unaona hizi stories funny funny ni utafuta na kuja nazo hapa.
Nation FM.
Because he used to crack me up. Alikuwa anakujanga anapiga kistory. Ninacheka kwa hiyo radio. Sasa hatukuanga na TV, tulikuwa nilikuwa sana fan wa Radio Nation, nilikuwa namsikiza kwa na sana. So ni alikuwa ananichekesha. I used to love him so much. And nikikwambia ni miaka gani? Guy. Alafu uone huyu msee amepush. Amepush and ni vizuri.
And it's really nice.
Huu si Gen Z.
So unowaganwo muno.
Ni millennial.
Tumemtoa.
So Obinna mimi najua akiona hiyo picha huyo msee najua kwenye Mungu amemtoa.
Yeah. Ametoka.
Anajua kwenye Mungu amemtoa.
Aki si rahisi hizi streets za media and stuff.
Saa hii ndio mnaona ati ana shine.
You have to swim.
Obinna ametoka mbali sana.
And then you just wanna grab your plate.
Hata ukiona akiamua ananunua Range
Yo.
Wacha ninunue.
V8 nini?
Ai watu toka far.
Wacha ninunue.
Huh?
Anyway, let's move on, guys.
Huh?
Move on to the next story.
Si wewe.
Ni mimi?
Ni huyu.
Ni wewe.
Okay. There is this lady who came out complaining about men's inconsistency, and she said, men are consistent until they chew you. A guy can text you for 3 years consistently. The day he chews you is the day you'll see the last text from him. So how true is this?
Makofi, makofi kwake.
Makofi kwa nani?
Kwa huyo mwenye amesema hivi.
Juu ni ukweli.
Sasa mbona
Tukiwa na mabeshte wangu, tunaonanga mademu, wanasema cheki huyo demu, cheki huyo demu. Mimi huambia sentence moja, anakaa poa juu hujamkula.
so ukishakula mtu nitako.
So it is true.
Unajua ndo nini, unajua ukitaka kurushia kukula kuku unairushianga mahindi.
Kwani how bad is it? You have to text me consistently for
Maboi wako hivi,
Then mi nisikulwe basi.
3 years.
inaendanga hivi, inaendanga hivi.
Goja, goja. For 3 years. What's wrong with your head?
Ai. Hakuna sinile ya Nana wewe, akinana anakaanga kuslap hiyo
We
So
yake.
sikupei, sitaki kutemwa.
unakuwa na your own version.
We are very patient.
Usipei, sitaki kutemwa wewe.
We are very patient. Hata naweza kutext 4 years. We are very patient. Ile siku anakushika hivi anakugonga hiyo ya 4 years. Na hapo ndio aliendanga.
Why is that?
Si ni tamaa, unajua sisi ni last.
Na mnawezangaje kukaa na mabibi? Mbona bibi humtemi?
Ukaje na mabibi.
Kwa sababu unajua with mabibi, Ina happening in situations kuna venye mabibi ni mtu mmetoka naye hii background, mmefika naye mahali fiti.
Unajua huyo She takes care of me.
Si hata mimi umenitext 3 years, tumetoka na wewe
Eh? Wewe ni
Wewe ni last niko
background.
kutamaniwa tu, yani anataka tu eh?
nayo. Unajua I'm just lustful. I don't love you.
Kugonga.
Ni ile unaona nika uone kiatu
Anataka tu kugonga.
So this happens to women you don't love.
kali. Yeah.
But now with women you love, but hata with women you love they can still do the same thing to you na uchape na muendelee.
Na mtu napenda daily.
Kuna mtu hata unaweza pata alikuwa anakupenda sana, but the moment umefika hapo, amemaliza, you won't see them again.
But hiyo ni different, hiyo anaweza kutafuta tena. Unajua ni mtu unapenda. But ile ya last, ile ya nana wewe.
Awe, sikupei hizi bana.
Nani nana wewe.
Endelea kukaa hapo 5 years.
Nikisha kuuma hivi. Ah.
But hiyo kwa consistent for 3 years unaweza punguza hiyo miaka, mpunguze. Wachani kutufanyia hivyo. Sisi tuna verdict, tunaleta hiyo kwa table.
So unataka ichapwe na one week ama unajaribu kusema nini?
Unapata? Wewe ukiona hujanipata within 2 months, achana na mimi. Wacha bado kunitime.
We are very hiyo last mwanaume lazima atimize last yake. Nikikumark hivi huyu ai
By the way, hiyo nayo ni ukweli. Wanatakanga they will not stop. They'll still watatafuta tu means za kukuandama until on top. Wakishamaliza aone, ah, watu alikuwa ananisumbua na
last imeisha. We tuliongea nawe kwa simu kutoka 2016 tumekuja kupatana 2020.
the river.
How many years are those?
But you are not wanting me.
Si hivyo nasema hata kama ingekuwa ni hiyo situation ingekuwa tu kitu same. Utahepa 1 year, 2 years. Mali
My. Mi nasema mtu upunguze hizo miaka 3 unawindana na mimi.
Oh.
Are you serious?
Si ndio?
Just to get me.
Because of lust. Lust ni hatari.
Tamaa ilimuua fisi.
Nacheza na tamaa.
Ah, nyi men mnafaa mconsider hapo.
Chase a woman if hata by the way hata one month is enough.
Ukiona within 2 months wachana na mimi, move on. Do you know it's crazy huyu msee hadi unaweza enda uoe na bado uendelee kuwindana na mimi mpaka ile siku.
Kama yeah, kunini na mtu wa mtu.
Ile siku tu utanipea ni hivyo.
Kwani what is marriage for now? Me at this point, Bobo, I'm not understanding marriage any longer. Hmm? I'm not.
I know.
I'm not. So uko na lust na uko na bibi na watoto wanalia nge nge chakula na nini, but you are still huyo nikimshika mimi oh, nitakata.
Tamaa.
Shida inakuanga mi hata sahi I'm guys, kama you believe in marriage, tell me because at this point
Tamaa, tamaa, tamaa. Last ha. Hata 5 years ndakutafuta. Juu ya shot tatu.
sasa ni venye mtu sahi ako na mate.
Juu ya shot tatu.
Sasa ni venye mtu sasa ati bado anaona, but ni the same, by the way, ina make sense. Sasa kuna tu mtu bado anatamani kitu Vera Sidika. Aya, mtafuta mtu ashazaa, mtafuta
Kimpata.
Achoki kwanza akizaa
mtu
Mwingine
namtaka times 2.
anazeeka, namtafuta tu bado.
analipa date ya 500,000 apatane na Vera.
Imagine. We acha hata kulipa hiyo date. Anyway. Eh? Guys. Na uko na life. I don't, na me at this point I'm not believing in marriage.
Wow.
Eh?
Guys, tujiepushane na men who are lusting on women.
Mafisi. Yeah.
It is so wrong to lust on me for 3 years.
Yeah, and I'm here, I'm your wife.
And then the moment you get me, you won't even talk to me, and you have been texting consistently for 3 years. Do you know how wrong that is?
Sasa inakuwaga kulipisha hiyo kunilenga hizo miaka 3.
When I jua, you last us, your days are numbered.
Na unalipisha nini? Ni yako.
You won't get us anymore. Tumewachanuka. Mulika mwizi.
Yeah, yeah.
Moving on.
Na tusitishwe.
The story next.
Haya, Madola Mapesa ametext Huddah Monroe akamwambia, Huddah, please pay your loan. Madola M-Pesa reveals Huddah took a 6 million loan from him.
6 million loan.
Hey, hiyo ni watu wanapeana malon kama za
Kwani mnapewaje loan?
Sijamaliza, zimeshikana na mbili.
mamilioni.
Azziad confronts Madola Mapesa over post, yet she cleared the loan. Madola alisema Huddah alimkopa 2 million, Huddah amelipa 1.5, anataka hii 500K.
Huddah ama Azziad?
Azziad hajamaliza kulipa 500K na Huddah ana owe Madola 6 million.
Hizo story ni Madola mwenyewe anasema.
Do you believe? Lakini hapo kwa Azziad hadi ako na hiyo voice note. Huddah akisema si nimekulipa 1.5 million, hii pesa ingine unaongeza nini?
Azziad ama Huddah.
Azziad. Sasa amesema tena Huddah anadai Huddah 6 million. 6 million.
Ay, guys, mnajua kukopeshana.
Mimi Safaricom yenyewe wamekataa kunipandishia limit ya Fuliza, hawaniamini, wananipea 500.
Eh? Mia. Na mia.
Hata na mia hawakuamini. Nyinyi mnaamini watu na 6 million.
Wamekataa. 6 million.
If even Safaricom hawaamini nyinyi, wewe mwenyewe Safaricom, wewe Fuliza haiwezi kupea hiyo hata ya
Amini.
Lakini mtu anakopa aje 2 million?
100.
Anyway, yote tisa kumi ni kwa hii story, dawa ya deni ni kulipa. Wewe kama unaona ule mwingine 6 million, lipa. Wewe kama unaona ule mwingine 1.5, lipa. Hakuna shortcut. Hata tumshinde mkiandikana social media.
Ushai notice mtu akikuomba deni venye anakuwa amenyenyekea? Hadi anaweza kuongelesha kiborana. Masaa ya kulipa.
And maybe pia hata ndo afikishe mahali wanakopeshana 6 million, pia huda unaweza pata aligrow loan limit yake na umse akipewa 500 analipa 500,000 on time. Unajua mtu akikulipa loan on time ana grow limit na wewe. So ikakuwa ikafika mpaka mahali wanakopeshana 6 million.
Lakini 6 million. Hey, uko na mtu anaweza kukopesha 6 million?
Wa 6 million.
6 million.
Kama Safaricom yenyewe wanaangalia customer na wamekataa kunikopesha.
Na ni mia. Hey. 1 million hata one, hata wacha mali 50. But najua niko na marafiki wanaweza nipea 1 million ama 1 million, 2 million, 1 million.
Yeah.
Unaweza pewa, kuna mtu anaweza kupea 1 million?
Uko naye?
So
Kwani who are my friends?
text.
Guy, kwani sio wewe? It's you guys. It's you guys.
Niko na 1 million.
Wewe ukiweka hivi gunpoint ati 1 million from Bobo Actress.
Ah, utadedi.
Sha, unaingia.
Nijirushe.
Ah, hapo umeenda.
Ai guys, basi mimi nimeuma nje.
Unaingia. So guys,
Ati utupigie simu nimeshikwa nataka 1 million.
1 million. Kichwa inaenda.
Yeah, at all times guys, dawa ya deni ni kulipa.
Kabisa.
Dawa ya deni ni kulipa. Walipe madeni. Next story.
So guys, in Kisumu kuna hao vijana walipatikana na bang. So NACADA seizes 12 million worth of bang in major Kisumu. Drug bust huko Homa Bay. Kuna vijana two were arrested. Bang ya tu.
Mimi swali nakuanga nayo.
Kwani youth sahii wako wamekuwaje mamilionea?
Mimi swali ni moja naulizanga. Wanajuanga aje ni ya 12 million?
Like ni kama hiyo wanapima.
Si wana value yake.
Wanaambiwa, wewe unaweza sema bangi umebeba ni ya pesa ngapi? Kwa hivyo wanajua bei ya bangi.
Wah, it's so much worth. Unajua ukiuza kidogo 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 kidogo.
Hii ni serikali after all. They have to know.
Ati wa 12 million, wewe unajua aje bei?
They have to know.
12M. Hey, vijana sasa hivi mmekuwa richer.
Au walipeanwa.
Shida ni DCI.
Si ndio?
Au walipeanwa.
Yeah, true.
Mnaambiangwa shida ni DCI.
Njia ni mingi.
Njia ni mingi.
Mimi niko na njia mingi za kuomoka, shida ni pale unaambiwa you have been sentenced to.
Pata pesa.
Wow. Macho taki hivyo.
Nilikaa jela 28 hours. Wacha tu nisote na nitulie.
Yeah, true. Heri uishi ile maisha ya pata kidogo kushinda ya.
Freedom.
Yeah.
Unaona? Hakuna njia mzuri kama njia ya kupata pesa, hata kama ni 50, unakuanga na peace of mind.
In a very good way. Yeah. That no one will be following you.
Imagine.
Oh, nini nini.
Yeah.
Yeah.
So vijana wacha nini? Wacha kwanza, mihadarati ni kitu mbaya sana kujiinvolve nayo.
Kabisa ukipata nayo.
Ama wewe unakuwa facilitator wa kuharibu maisha ya watu na mihadarati.
Imagine.
Mbona hiyo bangi unapelekea vijana wakavute waharibike kichwa zaidi? Why would you want to be part of such a kind of thing? Eh? So just look for an honest way, ukuwe rewarded in an honest way, and then you just move on with life. Sasa ona. It's very bad and so sad.
Na hiyo bangi inapelekangwa wapi?
Mi inafaa kuwa inachoma, but wakichoma tunaweza nini? Tunaweza inhale tukue high.
Country mzima iko hai. Ama waiweke kwa maji yenye na supplying Kenya.
But bang, as much as it's a drug, it has its good other things.
Hakuna.
It has its other good activities.
Not unless
Kitambo hao watu walianza kupanda bang, they said it used to be a medicine, it used to be a ni ka village fulani hapo.
Nani alidiscover bangi? Mtu alikuwa tu anazurura tu.
It's a ka village. Where is the name of this yeah, they used to, sasa sijui walikujaje wakaona sasa ilikuja ikaharibika when they started knowing it can be, yeah, and then taking it at
abusing. Unaona the moment ilikuwa abused, mnatake sasa in the wrong way, unavuta mingi in excess, unatumia, so inakuharibikia.
yeah, but kitambo, yeah, it used to be even medicine.
Ushaijaribu? Ushaijaribu?
Tan, taran, tan, tan.
Moving on guys to the next story.
Yeah.
Be aware of con women. Moving on to the next one.
Nani ndio con women?
Moving on to the next story.
Alafu mnaji excuse na moving on.
Yeah.
Aya, sawa.
Anyway guys, moving and from our borders and beyond, I think tumesema zile stories zilikuwa zinafaa kusemwa.
Yeah, true.
Tumesema 4-4. So we move on to the beyonds. Eh? There is this frustrated man in India who climbed an electric pole with giant pliers to cut off Power to his girlfriend's entire village after her phone reportedly remained busy when he tried to call. Like, this man was so mad. Alienda kapanda kikingi ya stima. Alipigia girlfriend yake simu, the simu was just busy. Yani inaingia tu busy. The number you're trying to call is currently busy. Anajaribu tena after 5 hours. The number you are alipanda kwa kikingi ya stima. Ile main na pliers. Na hizo pliers zilikuwa kubwa. Sha, akakata. Hakutaka kujua.
Hakukula shock.
Hakutaka kujua. I think huyu msee ni msee pia ako na knowledge electricity, juu venye hata amepanda, hajapanda akiwa na gwanda, ameenda tu ria akakaa
So kati ya village mzima.
Huyo hata si mpeti.
the entire village.
Kwani wewe alidhani wako nini, wako wana act Priyanka Chopra?
Ningeenda wazime network hiyo area.
Huh? Ni nini yeye ana overreact?
Huyo hata anafaa angefunga kila mlango hiyo village na nje na kifuli.
This Indian man, what's wrong? Ah, hii ni kama zile movie za Waindia. Oh, kidogo kidogo akapanda mti ya stima sha. Sasa hizo ni nini anafanya?
Imagine.
Angechoma hata hiyo village yote. Mbona unakuwa busy?
Hey,
Wewe ukipiga girlfriend yako unapata ako busy hata after 5 hours bado unako busy, what unaweza do?
Mimi hata ningeenda ning'oe hii post yote na transformer.
Au wewe unaweza ngoa post.
Ai, na kata hadi hiyo transformer.
So kuna worse men than the wenye wanaweza fanya worse thing than
Bora hakuna physical kupigana kuumizana. Enda hadi unabeba hiyo transformer ya huko kwao unaenda nayo. Ama una hack simu yake na una factory reset na unaizima.
So why the anger? Why the
Wewe mbona yeye ananitesa?
Mbona mimi si niko busy, I am on another call.
Hiyo masaa yote.
Kwani wewe na wewe lazima uongee na mimi?
Unataka niongee na nani? Auntie yako?
Hata wewe kata hiyo kikingi. So juu ulikata kikingi niliacha kuwa busy.
Imagine, si aliendelea tu kuongea na simu.
You will suffer with your village people.
Kenye nasema village hadi ameinvolve village people.
I know.
Amefanya village people
You will suffer with them.
Drama, overreacting and stuff.
wamekatiwa stima.
Yo.
So you men know how to handle your frustrations. Wacha kuletea watu wengine hata wenye hawahusiki. And ali like this guy was so frustrated. Na anapenda huyo dem. Is this love or craziness?
This is madness.
This obsession.
Toxicity.
This
Yeah.
Obsession.
obsession. You are supposed to talk to me.
Being toxic.
Unataka niongee na nani?
Why are you private, busy on me?
Ulikuwa unanikubali kwa nini?
Very sad.
Shame.
Sad story.
Anyway.
Also to the next story.
Nilikuwa na ingine hapa. So, guys, tuliona Cardi B, she actually had this case yenye ilikuwa ina go on ya yeye, sijui she was there's a nurse mwenye alikuwa na video and then they had ati huyo akasema alimgwara, sijui akamtema mate. So apparently Cardi B aliwin hiyo case. So yeah, so after kuwin hiyo case akatoa, amerelease a new album. So apparently hiyo album aliandika hapa, "My label said I gotta go out in the streets and sell this album." So hiyo sasa alikuwa kwa street huko Mayolo akiuza hizo. Sasa our Joffrey aliona Cardi B akiuza, akasema, "Huyu hawker ako wapi? Ako wapi hapa? She should operate from back street to avoid blocking pedestrian." Yani anaita Cardi B hawker, ajui Cardi B ni musician, anadhani hizi ni streets za Nairobi.
Oh, ajui ni Cardi B.
Sijui akuwa anajua, anadhani ati anadhani ni Kenya. Ati amekuza hizo CD hapo, anavaa venye anakimbizana na watu wako koja na manguo na watu wa smoky.
Akili ni nywele.
Aki Geoffrey.
So naona Cardi B hafai kuuzia hapo. Yo guys,
Geoffrey, please, sasa hizi ni gani?
Anaenda kugadadi Mayolo. Yani
Surely.
Anachoma.
watu wa smoky huku kwetu already wako na hard time kukimbia.
Geoffrey. Nataka kwenda New York City.
Anachoma.
Unaenda kupasua mayai, umefika unarusha mayai.
Siku moja kanjo ataanza kuchukua hizo mayai wanakula.
Hawakulangi kwani?
Pale nakwambia mbio zinakuanga town siku hizi.
Wao ubeba.
Ay, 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 ay.
Wao ubeba alafu ukirudishiwa unakuta mayai 16 hakuna.
Hey, siku hizi tao unaweza tembea hivi na usione hata mayai ama either uingie kwa hoteli ukule.
Amekula.
Jile mbio utolewa wasema manguo.
Imagine ukikimbia na trolley.
Ay, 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 ay. That's ache kujaribu na tena.
Ati imagine ukifanyia nini?
Ukikimbia na trolley.
Wewe hata kuna time ya troli ni kuchukua hizo mayai zako na smoky unazirusha kwa gunia kama utakuja.
Ati tunakimbiaje Masha?
Troli unaacha.
Hebu kimbia tena.
Sasa troli na iko na jiko.
Hebu nione unakimbia.
Hebu nionyeshe ya mwisho.
So,
Ah, Masha nionyeshe ya mwisho. Hatunakimbiaje na trolley?
hautakimbia na troli.
Kwani ushaikimbizwa? Huyu ashaikimbizwa.
Nana, kwani wewe unaweza kimbia je na troli? Na umeishikilia?
Huwezi kimbia na troli. We heri uchukue stock.
Si iko na taya.
Heri uchukue stock, troli itapita mbele. Heri tuchukue stock, troli.
Hapana, na kikiumana kana Mosiria anakushika dandia trolley sasa trolley ikupeleke
Ah ah. Ah. Ai.
Ama unakimbia,
mbio.
Unless troli yako ni electric, unakalia, unaidandia mna shoo my avenue.
ama unaikimbiza mbio alafu unaidandia. Unasikia?
Rrrr. Otherwise
Unajua pale Moi Avenue inakaanga mteremko ni unaidandia, inaenda, unashuka, ama unakimbiza hivi.
wewe na hiyo jam sometime. Ah ah.
Na
Hey, Geoffrey anapeleka watu mbio. So achane na watu wa mayai. Wao wanajua venye wanafanya. So yeye ameenda ameshatuhangaisha huku koja mayai, sisi wapita njia mayai hatuoni. Ukijaribu kutafuta smoky unaweza tafuta hiyo street.
Sasa yule mtu ako na mahindi moto.
Hmm?
Mahindi moto.
Hakuna tao, hakuna
Anakimbia hivi.
anakimbia na stoko.
Ni Masha unakuwa na ujinga.
Watu wanakimbia tu na stoko, so guy.
Unajua anabidi abebe ile sengenge yote. So anakimbia nayo hivi.
Unfortunately utashikwa na kanju, utakimbiaje na mahindi hivyo?
Na mahindi moto tu.
Sure. Kwani wewe ni nini? Anaitangwaje
Juggler.
utaungua. Eh?
Utaacha stock.
Ai, na si unaweza rusha hivi ingine
Wewe unaweza kuwahuka mngori. Ushajaribu kuwahuka?
Ai, huyu ajaribu aende aone venye
Kwanza nikiwa
Ajaribu hiyo ya mahindi.
atatolewa mbio.
na troli ndio mwezi nishuka. Niko na means of transport.
Hata means utakwama, utastukia wewe na troli ndani ya nini? Zile Eh?
Ya hiyo kagari.
Na venye zinakanga na aibu na maisha.
Sure. Anyway, guys, on to our last story.
Anyway, Geoffrey, please. Hey,
Juna na director ananiinulia sijui time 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 na vile nilikuwa na mingi, but hata tuongelelee hii ya mwisho ya Nepal.
Yeah.
Nepal, apparently Gen Z wa Nepal walitokelezea wakasema they don't want bad governance anymore. They are taking back their country from bad governance, and the Gen Z went and they went. Wali strike for 36 hours. Yani it took them 36 hours kufanya huyo prime minister aresign. It was so messy. They walichoma nini inaitwaje?
Parliament,
Parliament, walienda hadi kwa, yes, they went all out, eh?
State House.
The Gen Z of Nepal, it is still so crazy. Sahii nasikia wako under military deployment juu wako under state of haina gava sahi, like there's no government in nini, and they are demanding for elections at this point.
Yeah. Sasa.
Wanasema they need fresh elections.
Sasa,
I'm like, viva that Gen Z, viva.
Sasa, yeah.
Uliona hadi polisi walikuwa wanawaondokea hivi.
Wewe utabishana na angry mob?
Right. Au sasa hata watu walikuwa, eh?
Si hivyo, hadi wakiingia State House walikuwa wanapitana na jeshi, jeshi wanawaondokea.
Sasa ndio tunasema, eh.
Utapitana na hiyo jeshi hivyo juu pia jeshi naona hii ni nimekasirika. Alafu hao Gen Z walikuwa wameamua. Unasikia walienda non-stop 36, hakuna ati 6 wanaenda wanalala.
Ati kuenda home.
36 hours.
Sha.
Walisema tu either tuache tumesikizana ama aturudi home.
Kwanza walikosea wakasema ati hakuna social media itafanya huko.
Hawakukula. Ah, hiyo umeguza roho Gen Z.
Hiyo sasa ndio iliinua watu.
Na ati najue wacha hata Nepal ati hii social media imebaniwa saa hiyo, ati juu unaona vile sahii kuna kuanga na watu wanafanya utafiti wanasema search inaonyesha ati walimulika wako na ile lifestyle the sons, the children of the politicians wanaishi so
Sasa hao Nepal ndio wanajua maandamano.
Wewe uliona wa Nepal?
lavishly. Watoto wa politicians wa Nepal wako na this fancy life. Unaona kama vile tunakanga hivi tunaona he, sijui nani ameenda London, sijui wapi, mtoto sijui amegraduate, yani their lavish lifestyle, lakini sisi huku hivi tunateseka.
But watu wanateseka.
Alafu sasa juu walimulikiwa, government inakuja inasema ati social media ibaniwe because watoto wao wamemulikwa, wameonekana ile life wanakaa. Alafu watu wanaiban kwa watu wenye wanataka kutry kufind a living because of watoto wenye wamemulikwa.
Yeah, with it. Yeah.
Hapo ndo walikosea na corruption and other many reasons.
Hey, hao wameshinda Gen Z wa Kenya.
But who started? Do you think like ni Kenya walianza hii nini?
Yeah, I feel like Kenya is a motivation.
Juu tulianza, then pia India waligoma pia prime minister akajikata.
Yeah.
So do you think Kenya
Yeah, true. Yeah, motivating people.
Ai.
sisi ndio tulianza hii mambo? Hebu tujipigie makofi.
Kwani hiyo jina Gen Z ilitoka?
Lakini sisi pia next time watu wakijaribu kuja tunaenda 50 hours.
Wewe ushaisikia kwingine? Ushaisikia wengine wakisema Gen Z?
Juu so ni
Si ilitoka
Eh?
Gen Z.
sisi.
Gen Z wa Kenya ndio wamekuwa pace setters.
Bas.
True.
Sri Lanka pia walifanya ile kitu.
Hadi India after sisi tumenini.
Nepal wakachukulia.
Yeah.
Na ni youth.
But I want to ask a question, ni ati, with us, anytime we are having this Hizi maandamano and stuff, people get hurt, people die.
Youth.
So I'm wondering hii ya Nepal hiyo yenye ilienda 30
Walikufa watu 10.
Walikufa 19.
ona
36 hours watu 19.
19.
36.
Sisi siku moja.
But hawa ni wenye media inasema. Kuna ukweli, kuna wenye media wamehesabu wakaona, na kuna ile ukweli. Juu for them to go that 6 hours and they are fighting against a government, na government doesn't let go easily.
But me, I'm telling you, me, I'm saying, even with them, yeah, me with them, I feel like even if those people died, like they achieved what they were going for.
Wameachieve. They want, yeah, they achieved.
Yeah.
Yeah.
And that's what people should do.
Yeah. To do.
Don't even let the ati mtu juu ako kwa hiyo anaweza toka.
Yeah.
Panda ngazi ushuka.
Kwanza nani, uliona finance minister alishikwa kwa mto.
Alikuwa wachana.
Unaona pale Riverside hiyo mto si mtu anaweza tembea ndani, alikuwa anatorokea kwa mto hiyo.
Wacha hivyo.
Alishikwa, alipigwa.
Prime Minister, sijui ama ni Prime Minister ama ni president mwenyewe ama ni Prime Minister. Au uruliwa na Prime Minister ama mimi sijui, I don't know what's happening with them.
Ni PM.
Anatorokea kwa fence and apparently they attacked his wife wakamuua.
Alimchoma.
Waliua bibi. So bwana alitoroka, the Prime Minister alikuwa anainuliwa kwa fence akipatilia show hiyo side.
Alita na jeshi.
But bibi hakuweza kumake it.
Bibi alichomwa.
So you can imagine an angry mob sasa imekufikia wewe mwenye umekuwa ukimwakasirisha.
Sasa huyo prime minister angeshikwa yeye mwenyewe.
I know if but
Finance minister alipigwa kwa mto. Uliona ule alikuwa anakimbizwa kwa mto amevaa helmet.
Do you know hiyo jeshi ilikuwa imekasirika akina Gen Z?
I know. Sasa wangeshikwa.
Hao wazee walikuwa wamekasirika.
Kama if they have military and stuff, but they achieved what they wanted.
They wanted.
Do not ever underestimate the people.
Hao nao walikuwa
Yeah.
Don't
wamefika mwisho.
The power belongs to the people.
underestimate the people. Yeah, to the people. No matter even if hawana hiyo 10 bob hiyo mia, if they get to you, oh my friend, uko hapo because we put you there to serve us.
Imagine. Alafu hawa watu walikuwa wamechoka. Yaani I think ni kitu tu ilikuwa
Yeah.
Ni ile kitu ina pile, ina pile, ina pile, ina pile, ina pile.
imewachokesha. Ilikuwa tu imewachokesha.
Then they just sniped.
Viva Gen Z ya Nepal.
Yeah, true. Hey, that they got what they wanted.
Viva. They got what they want.
And unajua they have set a standard such that mtu anakuja hapo next.
And they are young people.
It's either you work.
Or you go. Ujue saa mwingine anakuja hapo.
Yeah. Hakuna ujinga.
Alafu pia them, they are leaderless kama tu sisi venye tulikuwa. Like hawana huu ndo tunataka wetu.
Yeah, true.
Wame demand elections. And as per now venye hakuna nini wako in that state of lawlessness hiyo ya kukosa the government in charge. They are still in control of themselves. Wanajicontrol like ni vile sasa hiyo military iko deployed and now they wamewambia military they want elections as soon as possible ndio country irudi back to walisema they were fighting against corruption and pia at most of their youth imehave sasa wanaenda kutafuta kazi mainje mainje mainje.
Yeah.
They cannot even stay in their country to work because the economy is so bad. Wamesema they want people to work in their country where the economy will serve them. Kila mtu atafeel ako served na economy. Si una have at a lot of youth ni kuchukua tu visa wakienda kuenda. Imagine they don't even want that.
Imagine.
Kurekebisha, kurekebisha.
Kabisa. That was good job.
Kuhehia, kuhehia.
Ah, we are so proud.
Good job. Good job. Me hata I feel those who died.
Ime iko too justified.
Yeah.
Like iko like they got it.
Yeah. Eish. You cannot be ignoring people like that until it gets to this.
They got it.
Now with this guy, it had to get to his wife. Ndio aseme, hey, I have to, eh? Juu alidhani watu kuna kitu atafanya, ati kuna military, kuna nini. Sasa cheki. So yeah, don't ever underestimate people.
I think pia hao watu wajeshi wao walikuwa wamechoka na hiyo that's why during your war wanalegeza.
Pia wao hawataki watu wasumbui watu. Pia wakamwendea mrama. Twende endeni hivi.
Wanalegeza. Ati shoot, shoot, shoot to kill.
Shinda yako.
They are not shooting anything. They are not.
Yeah, true.
Wamechoka. Punda amechoka. And this is what happens when watu wanachoka.
Yeah, true.
Mbona unaleta ifike mahali watu wamechoka mpaka watu wanatoka wanalipiana their life.
Kabisa. Don't underestimate the power people have.
Inaitangwa revolution. Ni revolution ama inaitangwa aje?
You can't stop a revolution.
Revolution. Na ikikuwa imekuwa. So we are so happy they got what they wanted, like ikwenda in vain, and then they had to do it for 36 hours, like back to back.
Imagine. Hakuna kukaranga, hakuna kupika. Ile mandazi ulikula.
Hawakuenda kukula.
Ile chakula ulikula jana.
Hata huwezi kula ukiwa kwa hiyo state ukire murakaru.
Ukiwa na hasira, ukiwa na hasira hata story yako.
I know.
Uko njaa na huwezi karanga, hauna anything.
True. That's
Ah, wase walikuwa wamekasirika vibaya sana.
yeah.
Na ni mayouth. Mliambiwa iko siku youth wataungana, iko siku youth wataungana.
Na siku yaja. Na si mimi. Na si mimi.
Wameachieve.
Yeah.
I hope the next yeah, na watu wamekufa aki rest in peace, but I know penye wako wanaangalia wako like, yeah, this is it.
The government must learn to yeah. Yeah, true. Yeah, yeah, we got what we wanted. Hakuna siku watu wakuweke hapo then you just wanna act venye wewe unataka. No, people will remove you.
So moving forward, hata mkiangalia the next incoming government itakuwa ina perform for those Gen Zs, itawaperformia na they'll just have to perform.
True.
Yeah. Anyway guys, Anything else you have to say?
Usikii kusema kitu?
Hakuna parting shots?
Oh, kuna parting shot. Parting shot is this. Umdhaniaye ndiye ni yeye.
Me, I'll say, you'll get there. You just have to put a little push. You'll get there.
Yeah.
You will.
As for me guys, we have come to the end of the show, and as for me nitawachana hii kitu moja, like be a go-getter, eh? Be a go-getter. Usiwahi and stick to your lane. Usiwahi angalia journey ya mtu.
Mwingine.
Always stick to your lane. Trust your journey, trust your process. Be a go-getter. Ile goal umeset, make sure you are doing everything, hata kama ni kupitia kwa mwiba, sijui wapi, to go and get that goal. And it's been nice hosting you guys. I've been your host Milka Wamboi alongside my co-host,
The handsome guy Masha.
And the beautiful listener at 54.
Yeah, until next time, it's a wrap. And remember guys to subscribe, watch, share, comment, tell a friend, tell a friend, and also mchangie, engage with our content hapo kwa inaitwaje, kwa comments, and tell us on the things you want us to improve on and what you want us to talk on the show, and for you to feel included.
Ni who ama which guest?
Yeah, which guest you want us to bring, and etc. and etc. Etc. Si ndio? Inasemango hivyo.
Etc.
Etc. And etc. and etc. Etc. Etc.
Hiyo.
Hiyo, oh, teacher wangu wa English mali yako na anashikilia tu.
Anafurahia.
Bobo. Anyway guys, until next time, it's a wrap, wrap, and we are out, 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 out.